Kulia wokovu. Hakuna mtoto ambaye anaweza akapewa urithi bado ni mdogo. Urithi unapewa watoto, watu wakubwa ambao wamekuwa na akili. Ndio maana hata serikali ikasema mtu akifikisha miaka 18 ni mtu mzima. Hata akienda kwenye bia shauri yake. Na anasema usiuze kwa mtu asiyekuwa na mwenye umri wa miaka chini 18. Kwa hiyo miaka 18 atajaribu mwenyewe ni mwenyewe. Lakini hapa naongelea eneo madhubuti ambalo shetani anakimbilia, anazuia, ni pale kwenye ile eneo la akili. Shetani anazuia kila siku wewe wokovu, wewe kila siku unakuhimiza kitu. Kuna vitu vingine, kwa mfano kufagia, mbona kwako hakuhimizi? Kwa hiyo ukiona mtu anahimizwa mpaka kufagia kanisani, kupamba kanisani, hili limeshuka mpaka aje mwingine ndiye aje aseme hapo wote wameliangalia limeshuka hivi, maana yake humu bado akili hazimo za utu uzima. Fulani na fulani mapambo, fulani na fulani kufagia siku fulani. Mnamchosha hata anayetangaza. Waliokulia wokovu wenye akili hawasikilizi chochote nje, wanamsikiliza Mungu anasema nini. Wanasikiliza maelekezo ya rohoni. Hili eneo ni madhubuti, shetani anazuia. Watu wanahubiriwa lakini anaondoka hana kitu. Akiondoka na acha hapo, ukimuuliza wiki ijayo anaanza kupiga kichwa. Wapi kweli? Anaanza kuona hivi ni wapi? Walisemaje? Wewe hukumbuki? Huyu mtu nafikiri atakuwa umepewa maziwa. Tena anasema yatamanini maziwa yenye akili yasiyogoshiwa ili mpate kukulia wokovu. Wewe kwanza uyatamani. Tamani Roho Mtakatifu, tamani neno litendee kazi ili ukulie wokovu. Mungu anaweza kaachilia jambo kwako. Anajua kabisa kitu fulani kwa sasa huna, ila yeye anakiona kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kila jambo si kawaida. Kila jambo la kiroho linahitaji hatua. Unaenda kwa Mungu, ninaomba Mungu unipatie gari. Wakati huu unawaza gari ukilipata utaanza kuwatimulia watu vumbi. Mungu nipe ile gonga nyoka, nikipata gonga nyoka nitakuwa nakaa mlangoni hivi ili wanione na mimi nilivyo. Mungu hakupi. Mungu anataka utaseme nahitaji kitu fulani kwa sababu ya 1, 2, 3. Akipima ile hoja Mungu anajua huyu amekuwa. Sulemani anaambiwa omba lolote nami nitakupatia. Ungelikuwa ni wewe umeambiwa omba lolote, ungeomba nini kwa mfano? Yaani wewe acha mambo ya kiroho, tuko sasa kimwili hapa, wewe ungeomba nini? Hakuna ambaye angeomba tofauti na noti. Hayupo, si ndio? Lakini mwanaume anaomba hekima na maarifa. Unajua kwa nini? Ukikua kwenye akili zako zikakomaa, zikawa zinakula chakula kigumu. Hili neno lilikuwa ni chakula kigumu kwa Sulemani. Kwa nini? Ndani ya hekima kuna macho ya kuona fursa ya hela. Ndani ya hekima kuna macho ya kuona gari. Ndani ya hekima kuna macho ya kuona duka. Ndani ya hekima kuna macho ya kuona mme. Ndani ya hekima kuna macho ya kuona mke. Ndani ya hekima kuna macho ya kumwona Mungu anavyotenda. Lakini kwenye noti kuna majaribu. Haleluya. Ila ndani ya hekima kuna macho ya kuziona noti zinapotokea. Haleluya. Ni heri mtu akupe mashine ya kutengeneza pesa au akupe pesa? Umeelewa hiyo kitu? Kwa hiyo kwenye hekima kuna macho, kwenye maarifa kuna akili ya kuzitumia na kuzilinda. Haleluya. Yaani kwenye hekima kuna macho ya kuziona na kuzichukua, lakini maarifa yanasababisha uizilinde na kuna namna ya kuzitumia. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Kuna watu wana pesa hapa duniani, ukimwona ndala anazovaa bora hata wewe. Sasa wewe ana maarifa? Hana maarifa na hazina faida hizo. Kwa Sulemani aliomba hekima na maarifa kwa sababu alikuwa amekomaa akili, alikuwa amekua katika wokovu. Haleluya.
Amen.
Mwingine ingeomba hata awe bouncer, lakini anamwambia Baba, nataka unipe tu hekima na maarifa, nijue namna ya kuingia na kutoka katikati ya Israeli. Haleluya! Namna ya kuingia na kutoka katikati ya taifa hili la Israeli. Kwa nini naomba haya? Nimekutafsiria hapo. Hekima, kuna macho ya kuona fursa za fedha. Maarifa, kuna akili ya kuzitumia au elimu ya kuzitumia na kuzilinda. Amen. Kwa hiyo kinachosababisha watu wasibarikiwe, hawaukulii wokovu. Kukulia wokovu sio kuokoka miaka mingi. Mtu anaweza kaokoka leo, wiki ijayo ameshakomaa akili. Mwingine anaokoka miaka 10 bado ni mchanga. Ndio maana Paulo anawaambia kwamba nimeongea nanyi kama watu wenye tabia za mwilini, sio za rohoni. Aliwapima kwenye mzani akaona hawa kiroho hawapo. Akaingia kule Rumi. Unajua Roma aliwaambiaje? Anasema mna juhudi nyingi sana, ila hii hamtumii akili. Soma kwenye Rumi pale. Anasema mtumie akili. Yaani sana mtu analima kutoka hapa mpaka lami. Eka 200 analima, anapanda, hana nguvu ya kupalilia. Wewe ametumia akili? Eh? Hajatumia akili. Ni sawa sawa ambaye na 10,000 anaenda kununua vitu vya 500 500, eti nguo ziwe nyingi ajaze begi. Ana akili? Ana akili. Ya 80, maziwa yenye akili yasiyoghushiwa ili kuukulia wokovu, ili upokee ahadi na baraka ambazo Mungu amekupa, amekuahidi. Ni lazima kwanza akili yako ikomae. Lazima kwanza akili yako iwe imekuwa. Ule ni urithi ambao Mungu amekupatia. Ameahidi hivi ni vya kwako na amesaini, ila wewe haukui. Nikuulize kitu. Umezaa mtoto anaweza miaka 5 hajawahi kukaa, unajisikiaje? Eh? Sasa kama unaweza kujisikia vibaya, hata Mungu hivyo hivyo anavyoona tangu umeokoka haukui, anajisikia nini? Vibaya sana. Ila atafanyaje? Sababu ni mtoto, anakupa jua, mvua, siku moja moja kisamvu hivyo. Lakini ukweli anapenda mtoto ambaye anayala yale maziwa yenye akili. Unaposikia wazazi wanasema mtoto mnyonyeshe miezi 6 ya mwanzo, yale maziwa ni muhimu ya mama. Sasa kiroho ni zaidi ya hayo, ni maziwa yenye akili, kumjua Kristo na kweli yake na utendaji wa kazi yake, kwamba huyu ni Mungu. Hata akisema kwa sauti ya namna gani, unajua huyu ni Mungu. Eliya yuko kwenye pango, maupepo yalivuma, sauti nyingi zilikuja, akasema huyo sio Bwana. Lakini ilipokuja sauti ya Mungu alipomwambia jitoe, toka kwenye pango, kajionyeshe kwa Ahabu kwamba mimi ndiye, nenda kajionyeshe. Alijua kwamba hiyo ni sauti ya Baba mbinguni, lazima nitoke. Lakini angelikuja kulia wokovu asingelitambua. Yamkini hata sauti zilipopita zile za mapepo angetoka, lakini hakutoka. Alisema mimi Mungu namjua, wewe sio Bwana. Hiyo sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu naielewa. Hata leo ukikulia wokovu ukana akili sawasawa, kila Mungu anachokisema hautasukumwa, utafanya kwa kupenda. Wengine poko wasukume hapa, simama. Usipotoa tuhame hiyo level. Hiyo level lazima tuihame. Tuko nafasi nyingine. Mafundisho ambayo yale hapa ni yale mazito. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hama kwenye hiyo stage. Usipoichukia stage hautahama hapo. Fanya kazi. Mungu.
Kazi hiyo haifanya, nataka kunibariki, na mimi ninakutolea zaka, na mimi ninatoa michango, na mimi ninatoa mpaka kukukopesha. Ikumbuke sadaka yangu kwa ajili ya kazi niliyonayo. Lakini kazi unayo, Mungu humgusi, humtolei Mungu, bado unalalamika Mungu hatendi. Ni kwa sababu akili zako ni za watoto wachanga. Haleluya, haleluya. Akili